Congratulations for the win. How do you explain the game?
Football is very nice, eh? It's unbelievable because was, I think, a game in only one sense, completely dominated for Yanga. Even in the first half was two clear penalty. I was upset because was two clear penalty. At least give one penalty, and we can play much, much better, much more quiet. But in the first half, I told the player, be careful because one goal is not different. And after one action, only one action, and they scored the goal, and was very difficult to come back. But the fighting spirit, the team, they believe, they put everything what we need to put, and we happily we scored the game, and we won 3 points is the most important.
Coach, despite the penalties, Young Africans had created a lot of chances, but you didn't use them, and it seems like it's very difficult for Young Africans to score a goal. More than 3 games, 1 goal to each game.
Probably in this moment, yes. In this moment, this is happened like that. I'm very confident with the games we get this possibility, we improve. Last is you remember at the beginning, starting to say as well, you don't have a strike, and after the goal coming, we must be patient, we must be positive. Don't forget we miss Aziz Ki still. Joseph is coming now, it's not even in rhythm and like that. Musonda is not ready, coming with an injury, make a big effort to play 30 minutes. And we have a little bit handicap, but we believe we continue to training. Now we cannot training, we cannot training in this issue, the finishing, because we play every 3 days. But the most important is we put the ball in the net. And in this case, Mudathir is the goal man for us. I'm very happy for that.
You are going to play against Tanzanian Prison within 2 days to come. How difficult is it for you to prepare the team in these 2 days?
Let me enjoy this tonight. Tomorrow we'll think in that, but it will be very difficult. Yeah, especially because the pitch is maybe not good and we need to travel in tomorrow. We're recovering. You know, traveling here is not easy. We need to choose the flight. This is a little bit difficult because we don't have a program for all the season. You can book in the flight, you can make like a professional football. They did the program, and after you need to go buy a ticket. It's non-flight ticket. It's difficult, the organization, but will be very tough, very difficult. But we need to enjoy. Go, I repeat, go step by step. The most important is the 3 points, and after, let me see tomorrow thinking in prison.
Enjoy.
Enjoy. Thank you. Thank you.
Job, hongera kwa ushindi nahodha Young Africans. Pointi tatu za leo zina maana gani kwenye safari yenu ya ubingwa wa ligi NBC?
Kwanza zina maana kubwa kwa sababu ligi ni ngumu na kila timu inafanya vizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo tulizihitaji sana hizi pointi tatu, ukizingatia michezo inakuja miwili lakini yote tunatoka. Kwa hiyo kuna maana kubwa kwetu hasa katika mchezo ambao tunacheza Mbeya. Kwa hiyo ina maana inaongeza morali katika timu ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Pengine kipindi cha kwanza kilikuwa tofauti sana na kipindi cha pili. Kitu gani hasa Mashujaa amekiona kwenu, amekuja kwa kivingine sana hususan katika dakika 45 za kipindi cha pili?
Kikubwa naamini tu mwalimu wao kuna vitu labda alivisoma kutoka kwetu, ina maana walivyoingia katika vyumba vyao walielekezana, lakini naamini pia sisi wenyewe kipindi cha pili kuna muda tulipoteza umakini, ndio maana mechi ikaanza kubadilika na kuwa ngumu.
Kusimama kwa ligi kwa takriban mwezi mmoja ni moja ya sababu ilifanya Young Africans kutorejea katika ile morali na hali ambayo mashabiki wameizoea.
Ya, hiyo inachangia kwa sababu mwezi mzima ni mwezi mkubwa kwa wachezaji, afu ukizingatia ni mashindano, kwa hiyo ina maana kuna hali fulani pale inakuwa inapotea, lakini pia wachezaji bado hawajakamilika katika timu ili kutenganisha combination nzuri. Kwa hiyo lakini naamini wachezaji wote wakirudi timu yetu itasimama na tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Shukrani sana.
Poa.